Jambo la pili katika vipengele vinne nimekuonyesha jana, tumeona kipengele cha kwanza, upendo ndio unaondolewa ndani ili watu wasimpende Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema, siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, watu watajipenda wenyewe, watakuwa wa kutokumpenda Mungu. Kwa hiyo siku za mwisho, jambo la hatari si watu kuwa maskini, si watu kuachwa duniani. Angalia, Paulo hakuandika hivi, siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, watu watabaki kwenye unyakuo. Aliandika hivi. Kwa hiyo jambo la pili ambalo niliona watu wanaondolewa kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii. Kwa nini? Watu wengi sana huwa wanafikiri hivi, ukimwomba Mungu atakujibu na kukupa unachokitaka. Ni kweli kabisa. Lakini Yesu alipokufa alikuwa na nafasi yake, Mungu ana nafasi yake, na Roho Mtakatifu ana nafasi yake. Sasa nitakuonyesha kazi zote hizo tatu. Sasa nataka tuone tu kwanza hivi vitu, tufungue Yohana wa kwanza sura ya 5. Yohana wa kwanza sura ya 5. Yohana wa kwanza, ili nikuonyeshe vitu vilivyoandikwa hapa. Narudia tena, Adamu alimsikia Mungu lakini alikimbia, ila amemsikia Mungu. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kumsikia Mungu, lakini hawezi kukuhudumia. Hawezi kukuhudumia. Kwa nini? Hawezi kukuhudumia bila Roho wake kwanza. Hawezi, hata kama amekusemesha. Sasa angalia Yohana wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 6 inasema hivi, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Mstari wa 7, naye Roho ndiye ashuhudiaye kwamba kwa sababu Roho ndiye kweli. Mstari wa 8, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Mstari wa 9, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watu hawa hupatana kwa habari moja. Hupatana kwa habari moja. Mbinguni wako watatu wanaoshuhudia habari ya kazi iliyofanyika. Halafu na duniani na penyewe wako watatu wanaoshuhudia kwa habari ya kazi iliyofanyika. Sasa Biblia inaposema duniani wako watatu, Roho na damu, na maana yake damu ya Yesu na maji, si maji ya kubatizwa yanayobatizwa. Mimi sisemi msibatizwe. Maji yaliyotoka kwenye ubavu wake. Kazi ya hayo maji ni kuwatakasa dhamiri zao. Kasome maandiko. Alipochomwa mkuki, Biblia inasema yalitoka maji na nini? Na damu. Unafikiri yale maji yalikuwa ya kazi gani? Maana yake yalikuwa yana kazi maalum. Maana yake yale maji yana uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akiyashika haya mambo matatu, kwa hiyo hata kama akibatizwa kwenye maji mengi, vyote vinakusanywa vinakuwa kitu hiki kimoja. Sasa Biblia inaposema wako watatu washuhudiao duniani, sasa unaweza ukaelewa Warumi sura ya 8 mstari wa 26 unaposema, maana Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, huugua pamoja na roho zetu, naye anatuombea jinsi apendavyo Mungu. Kwa hiyo ukibeba maombi Roho Mtakatifu kama hayuko naye, Maana yake ujue hautasikilizwa. Anayesikilizwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaijua nia ya Mungu kwako, ila wewe huijui nia ya Mungu kwako. Kwa hiyo Roho huichunguza hiyo nia. Akishaiona nia ya Mungu anayoiwaza, wewe ukiwa kwenye maombi, anabeba ule mzigo, anaibeba ile nia ya Mungu kuitaka ije kwako ili ufanikiwe unachokitaka. Kwa hiyo kitu nilichokiona ni watu wanaondolewa kumsikiliza huyo Roho, wasiwe naye, ila Yesu watakuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Nakuonyesha kitu ambacho kanisa linapaswa kuwa bize kuwa nacho. Tusome Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 inasema hivi, ule mstari, tuanzie mstari wa 5. Inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Si unaelewa jana nilivyokuambia mwili, eh? Si ndio? Huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Afu mstari wa 9 unasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Haijalishi anamwabudu Yesu. Sasa ngoja nikuonyeshe hizi kazi tatu. Mungu alipoona kwamba amewakosa watu kule Edeni, kwa sababu alipokuja yeye kama yeye akawakosa watu wakamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Alipowakosa, kwa sababu walipotenda dhambi, walipoingia kwenye anguko lile lenye dhambi, wakajikuta wamejiondoa kwa Mungu. Mungu alipotaka kukaa nao karibu, ule uwepo wake ukawafukuza, wakakimbia kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ikabidi ahitajike mtu mwingine mwenye sura yao apate kuwarudisha kwa Mungu. Narudia tena, nasema hivi, kwa nini nilionyeshwa shetani ameachilia maroho ya kuwafanya watu wasimsikilize Roho Mtakatifu na kumtii? Tunataka kujua huyu Roho Mtakatifu ana kazi gani na alibebeshwa kitu gani ambacho Mungu alimwekea. Angalia, ngoja tusome maandiko hapa, tunaweza tukaelewana vizuri, maana Biblia ndio ina mwongozo wetu. Yohana 17. Yohana 17. Yohana 17. Ule mstari wa kwanza, Yohana 17, Injili ya Yohana 17, ule mstari wa kwanza.
Ule mstari wa kwanza
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, wakujue wewe Mungu wa pekee. Shika hiyo sentensi.
Wakujue wewe Mungu wa pekee. Hiyo sentensi.
Na Yesu Kristo,
Na Yesu Kristo
wakujue Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue Mungu wa Kristo uliyemtuma.
Halafu ule mstari wa 4 unasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Halafu ule mstari nimekutukuza hali za kazi ulionipa niifanye.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nao pamoja, niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba unitukuze pamoja kwa utukufu ule uliokuwa pamoja nao pamoja na kabla ya ulimwengu,
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
ya watu wale ulionipa katika ulimwengu walikuwa wako, ukanipa na neno lako wamelishika.
Walikuwa wako ukanipa mimi, ili iweje?
Walikuwa wako, ukanipa mimi, ili wewe
Ili niwadhihirishie jina lako, maana walikuwa hawakujui.
nishie jina lako, walikuwa hawakujui,
Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, wakujue.
wewe Mungu wakujue.
Kinyume cha kukujua, maana yake hawafanyeje?
Maana yake hawafanyaje?
Hawakujui.
Hawakujui.
Tunaenda sawa sawa?
Tunaenda sawa sawa.
Yesu alipomaliza kazi ya kutujulisha Mungu ni nani,
Mungu ni nani?
akaenda kwenye jukumu la pili.
Jukumu la pili,
Ndiyo maana Yesu akiwa duniani hakuja kuponya duniani.
akiwa hakuja duniani.
Utajanielewa. Kila aliyekuwa anamwendea Yesu niponye, angalia, alikuwa anamuuliza hivi, unaamini?
Yesu niponye. Muulize hivi,
Anasema yes. Anamwambia nenda zako, imani yako imefanyaje?
anamwambia nenda zako, imani yako imefanyaje?
Okay. Kwa hiyo kama huna imani, mimi sihusiki, ijapokuwa nina uwezo wa kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Maana yake alichokuwa ametumwa ni kuwapa nafasi nyingine watu, kwa sababu walikuwa hawana uhalali wa kumwendea Mungu tena. Alipojaribu kuja wakamkimbia. Kwa hiyo alipokuja yeye, Adamu alipokula tunda alijua atahukumiwa. Mungu alipoona wamekula tunda wameingia dhambini, Mungu akafunua ibada, ndipo ibada ikaanzia hapo. Alipoileta ibada kwa Adamu, Adamu akakimbia ibada. Kwa hiyo hakuingia kwenye ibada. Aliposhindwa kuingia kwenye ibada, akatolewa mbele za Mungu kuishi maisha magumu.
Kuishi maisha magumu.
Watu hawajanielewa. Mtu yeyote asiyeshika ibada, maisha yake unaweza ukalingana naye na anayeabudu kila siku.
Asiyeshika ibada naye na anayeabudu kila siku,
Si hamna, si ndio?
si hamna.
Okay. Sasa dhambi ilituzuilia kumwendea Mungu ili tumwabudu.
Ili tumwabudu,
Tutakapomwabudu tupokee tunachokitaka.
tunapokea tunachokitaka.
Kabla ya anguko hakukuwahi kuweko ibada, yalikuweko maisha.
Yalikuweko maisha.
Nasema hivi,
Nasema hivi,
kabla ya anguko
ya anguko
ulikuweko ukamilifu wa Mungu
wa Mungu
katika Eden.
katika Eden.
Mfano, ngoja nitolee mfano huu, mnaweza mkanielewa.
Mfano huu mnaweza mkanielewa.
Mimi nikiwa na hela na huyu rafiki yangu naye ana hela, si ndio?
Mimi nikiwa na hela, rafiki yangu naye ana hela, si ndio?
Naweza nikamwajiri?
Naweza nikamwajiri?
Hapana. Wewe ukiwa na fedha na jirani yako ana fedha, anaweza akakuajiri?
Wewe ukiwa na fedha, jirani yako anaweza akakuajiri.
Okay. Sasa
Sasa
kama
kama
ukamilifu wa Mungu ulikuweko ndani ya Eden,
uko ndani ya Eden,
hawa watu walipewa kuishi katika huo ukamilifu,
pewa kuishi katika huo ukamilifu,
walipewa kuishi katika huo ukamilifu uliokuwa umewafunika.
pewa kuishi ukamilifu uliokuwa umewafunika.
Sasa kwa hiyo hawakuhitaji kwenda kuabudu kwanza ndipo wapokee. Walihitaji kuchukua wanachokiona ili wale. Ndivyo Mungu alivyomwambia Adamu, matunda yote ya mbegu yaliyo na mbegu ndani yake ndiyo chakula chenu na cha wanyama na cha ndege na cha kila kitambaacho na cha angani na cha kila kitu kisichoonekana, si ndio? Sasa alikuwa anafanya kula na kunywa kila kitu. Sasa alipoanguka, kila kitu kikajificha kwenye macho yake ya nuru na utukufu, kikajificha. Kilipojificha kikafungwa kwenye mfumo wa ibada, kwamba ni mpaka wewe mtu nilikuweka uishi kwa maisha ya uhuru, ya kuamua, ya kuishi bila dhambi, ya kufanya chochote unachokiona, lakini usiguse tu mti wa mema na mabaya, usiuguse. Lakini kwa neno hilo ulishindwa. Kwa hiyo sasa huwezi ukajisimamia wewe mwenyewe. Kwa lazima sasa unisikilize ninachokitaka.
Sikiliza ninachokitaka.
Yesu, naomba wasaidie watu hawa ili wasiwe na ibada ya hasara.
Wasaidie watu ili na ibada ya hasara.
Roho Mtakatifu, saidia kanisa lako.
Roho Mtakatifu, saidia kanisa lako.
Ngoja nirudi hapa. Sasa dhambi ilipoingia, tukanyimwa kumwona Mungu, tukanyimwa kumkaribia Mungu. Kwa hiyo ikatuhitaji mtu mwingine atusogeze asiyekuwa na dhambi. Ndipo Biblia inasema akaletwa Yesu anayefanana na mwili wetu wa dhambi ili tukaribiane naye, kwa sababu aliyekuja amekuwa amevaa utukufu na nguvu, tukamkimbia. Kwa hiyo hatuwezi kumkaribia tena. Sasa Yesu Kristo ikabidi avikwe mwili wa dhambi unaofanana na wa kwetu kama wa dhambi, ijapokuwa hana dhambi, ili tushabiane naye na kuingiliana naye. Ndipo aanze kutuonyesha utaratibu wa Mungu ulivyo, kwamba ijapokuwa Mungu ana utukufu, lakini amejaa upendo kwa wenye dhambi, wewe unajiona mkosaji, ili tumkaribie katika huo upendo. Kwa hiyo alipomaliza akasema hivi, wameelewa na neno lako wamelishika, walipolishika wameamini. Sasa kama wameamini, nipe kazi iliyonikuja kwao hapa duniani. Maana yake ile dhambi iliyokuwa inawazuia wasikukaribie, sasa unipe kuihukumu katika mwili wangu, ili wawe na nafasi ya kukuijilia kila mtu kwa muda unaompa.
Hukumu katika mwili wangu ili wawe na kukuijilia kila mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Alipomaliza, angalia,
Alipomaliza, angalia,
ikabidi uzima ukae.
ikabidi uzima ukae.
Ndipo Roho Mtakatifu akapewa jukumu la kuwapa uzima watu.
Ndipo Roho Mtakatifu akapewa jukumu la kuwapa uzima.
Narudia tena, nasema hivi,
Nasema hivi,
anayetupa uzima sio Mungu wala sio Yesu,
anayetupa sio Mungu wala sio Yesu,
ijapokuwa ndo mwanzilishi wa uzima.
mwanzilishi wa uzima.
Uzima wake aliugawa akauweka ndani ya Roho.
Uzima wake akauweka ndani ya Roho.
Okay, watu hawajanielewa. Hebu
Hebu tufungue
tufungue Yohana 6.
Yohana 6.
Tufungue Yohana 6.
Tufungue Yohana 6.
Itakwenda tu, shetani anataka kuleta wivu, itakwenda tu hii.
Itakwenda tu.
Yohana 6
Yohana 6
ule mstari wa 63.
ule wa 60,
Tuanze mstari wa 60.
tuanzie mstari wa 60.
Biblia inasema hivi, basi
Biblia inasema basi watu
watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
mwa wanafunzi wake waliposikia neno hili, nani aweza kulisikia?
Naye Yesu alifahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Fahamu na kuwa wanafunzi wake wanalisikia akawa linawakwaza.
Itakuwaje basi mumwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Mwana wa Adamu alikokuwako kwanza,
Maana yake ni hii, kama nitaenda, kama neno hili mnalinung'unikia, sasa itakuwaje mimi nikirudi nilikokuwa?
maana yake ni hii: kama neno hili mnalinung'unikia, kuwaje mimi nikirudi nilikokuwa?
Itakuwaje basi mumuonapo mwana wa Adamu akirudi alikokuwa? Itakuwaje? Maana yake kwamba sasa kitu gani kitafuata? Kama kwa wakati huu neno hili mnalinung'unikia, hamlielewi, mnasema neno hili ni gumu. Je, nikiondoka nikarudi nilikokuwa,
Nikarudi nilikokuwa,
nini kitaendelea?
nini kitaendelea?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ule mstari wa 63 unasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Ni
Angalia, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
pia ni roho, tena ni
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
tena ni uzima.
Nisikilize,
Nisikilize,
nilichoambiwa, niliambiwa hivi, kazi anayoifanya shetani kuzuia watu wasimsikilize roho, maana yake ni hii: wataabudu lakini hawataabudu halisi.
niliambiwa hivi, maana yake ni wataabudu hawataabudu halisi.
Baba anawatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli.
Anawatafuta waabudu katika roho na kweli,
Ndivyo Biblia inavyosema.
ndivyo Biblia inavyosema.
Kwa hiyo anachokifanya, watu watakuja lakini hawatasikia.
Chokifanya watu lakini hawatasikia.
Mungu atajifunua.
Atajifunua kila wakienda kuomba,
Kila wakienda kuomba, anasubiri aliyemweka kuwasimamia ni nani?
weka ni nani?
Ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimaliza kazi ya kuwapeleka mbinguni.
Yesu alimaliza ya kuwa
Kwa hiyo hawa watu wamepewa nafasi sasa kunisogelea. Kwa hiyo kama wamepewa nafasi ya kunisogelea, hawajui kuomba ipasavyo. Kwa sababu?
hawajui kuomba sababu waliingia kitu
Kwa sababu waliingia dhambini. Kwa hiyo kuna kitu kilipungua kikaondoa uwezo wa kujieleza hawa watu. Sasa nimewapa Roho Mtakatifu atakayewasaidia kuwaelezea shida zao.
Roho atakayewasaidia kuwaelezea.
Ndiyo maana hakuna mtu ambaye anaweza akajieleza mahakamani akasikilizwa bila mashahidi.
Ndio maana jieleza sikilizwa bila
Hata kama wewe ni mshindi kesi yako, lazima uwekewe mashahidi.
mshindi, lazima uwekewe
Hata kama unatafuta haki mahakamani,
haki mahakamani,
wewe unajawahi, kwa nini hujawahi kujiuliza hilo kwamba wewe ni kweli kabisa ndio unashtaki, unatafuta haki, lakini utaambiwa hivi, sisi hatutakuamini, tuletee mashahidi.
tuletee mashahidi.
Kwa nini hakimu amwamini mashahidi kuliko kukuamini wewe unayetaka haki kwa mahakama?
Kwa nini hakimu wewe unayetaka haki kwa mahakama?
Kwa sababu anayetafuta haki sio mashahidi.
Haki sio mashahidi.
Anayetafuta haki mahakamani ni wewe, si ndio?
Haki mahakamani wewe,
Lakini hutapewa bila nani?
lakini hutapewa bila nani?
Okay. Sasa huu mfano wa duniani ni mfano wa mbinguni, kwamba hutajibiwa kama Roho Mtakatifu hatujamsikia akikuombea.
Sikia akikuombea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani anajua kabisa kwamba watu hawa ili wasikilizwe ni mpaka Roho Mtakatifu awe nao, awe nao na wao wawe naye. Sasa kinachokifanya ni kumfunga huyu mtu asisikilizane na huyo roho.
Sikilizane na huyo roho.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua Ufunuo sura ya 2, nikuonyesha kitu cha ajabu sana.
Ufunuo sura ya onyesha kitu cha ajabu sana.
Ufunuo sura ya 2.
Ufunuo sura ya pili,
Ufunuo sura ya 2, katika jambo la pili.
jambo
Jambo la pili nimesema
la pili nimesema
nilichokiona ni watu kuondolewa Roho Mtakatifu.
nilichokiona kuondolewa
Kwa hiyo hawatamsikiliza. Kwa hiyo kanisa litakuwa linamuona Roho Mtakatifu si wa muhimu sana.
hawatamsikia. Muhimu sana
Shetani atakachokifanya sasa, angalia, hata inuka shetani kama shetani, naye atakapomzima Roho Mtakatifu asisikilizwe na watu, ndipo atainua roho zidanganyazo.
fanya sasa, hata inuka zima Roho atainua roho zidanganya.
Biblia haisemi ndipo itainuka roho ya mashetani idanganyayo.
Biblia haisemi shetani, inasema hivi,
Biblia inasema hivi, na watu hao watakuwa wakisikiliza roho zidanganyazo.
sikiliza roho zidanganya.
Kwa hiyo kama mbinguni roho wake ameondolewa, itabidi ainuliwe roho mwingine kutoka upande mwingine, naye atakuwa na neno la upande huo ili asikilizwe, kama ambavyo watu hawa walikuwa wanamsikiliza roho wa upande wa nuru ili wasikilizwe kile wanachokitaka mbinguni.
Kutoka neno la ili roho wa usikilize
Kwa hiyo kama nimewaondolea uwezo wa kumwona Roho Mtakatifu ni wa muhimu, basi
Mtakatifu ni wa muhimu, basi
watakuwa na Yesu.
watakuwa na Yesu.
Wakimwendea Yesu atawaambia nilimaliza kazi. Okay, nilimaliza kazi maana yake mkawa huru.
Nilimaliza kazi, manake mkawa huru.
Kufanya lolote na kuomba lolote kwa Baba. Mkifika kwa Baba mnaambiwa ninamtaka mashahidi wenu niliowawekea ili awatetee.
Mkifika kwa Baba mtaka mashahidi wenu ili awatetee.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Angalia Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza.
Ya pili mstari wa kwanza inasema hivi,
Inasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
ya vile na taabu na watu
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo.
waona kuwa
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
kwa ajili ya jina wala hukuchoka.
Mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Mstari wa 4,
Kumbuka kwenye kipande cha kwanza, kwa nini kinashughulikiwa upendo?
kwenye kipande
Watu hawa, angalia, anayeambiwa ana subira, hawezi kuchangamana na manabii wa uongo, ni mvumilivu, amelishika jina la Yesu, lakini anaambiwa hivi, kuna kitu umekiacha, maana yake umeacha upendo.
na manabii wa uongo lakini anaambiwa hivi, umekiacha, yake umeacha upendo,
Ndipo nikaona shetani anashughulika kuondoa upendo kwanza, watu wasimpende Mungu, lakini kumwabudu watamwabudu, lakini hawana upendo naye.
kuondoa lakini hawana.
Sasa huku anasema hivi, angalia, umeuacha upendo wako wa kwanza.
Umeuacha wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ule mstari wa 4 unasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Mstari wa 4,
Basi kumbuka wapi ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai. Matendo ya Wanikolai maana yake yanaoendelea: ushoga, usagaji na ulawiti na kubaka na mengine yote unayajua wewe, na wewe unayachukia. Sasa na yeye Mungu anayachukia. Anasema hivi, nawachukia matendo kama unawachukia matendo ya Wanikolai kama ambavyo mimi nayachukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini unalo neno hili lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Sasa angalia, hasemi aliye na sikio na amsikie Mungu anayeambia makanisa.
Na amsikie Mungu anayeambia makanisa,
Anasema aliye na sikio hili asikie Roho analosema kuhusu kanisa.
aliye na sikio hili Roho analosema kuhusu kanisa.
Kwa hiyo kama Roho amepewa kulisikizisha kanisa kinachokuja duniani, kama Roho amepewa kuwaombea wanaoomba, uwe na uhakika adui yetu wa upande wa pili atashughulikia kukuondolea kusikia kile ulichowekewa ukisikie ili uhudumiwe.
Kisha kanisa ili uhudumiwe.
Kila aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho ayambie makanisa. Na duniani wako watatu wanaoshuhudia: Roho, damu na maji. Roho, damu na maji. Kwa hiyo wanashuhudia, wanamshuhudia huyu. Ndipo Warumi naye ikasema, aliye ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamufuati mwili. Ndipo jana nikakwambia hivi, wakati huu Mungu anatafuta maiti ili aweze kuipa uzima. Hatafuti watu waliofufuka, maana sisi tulikufa pamoja na Kristo. Waliokufa huitwa maiti. Kwa hiyo kama ni maiti, maana yake wanahitaji Roho awape uzima ndani yake. Kwa hiyo kama Roho atazimwa, aondolewe ndani ya watu, miili yao itachukua nafasi. Kwa hiyo kila wakimwendea Mungu wataenda kumweleza mazingira wanaoyapitia kwenye msimu walioingia. Kwa hiyo kama ameingia kwenye umaskini, ataenda kwa Mungu ajieleze kuhusu huo umaskini. Sisemi usiombe hivyo vitu, Ninakuonyesha kanuni zilivyotengenezwa na Mungu kwa wale wote walionunuliwa na damu ya Yesu ili waweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Angalia, kama mtakusanyika kuombea nchi, Mungu akija, Biblia inasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao ili asimame mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, alitengeneze boma, lakini sikuona mtu. Biblia inaposema nikatafuta mtu miongoni mwao, maana yake ni kwenye mkusanyiko waliokusanyana. Anaposema nikatafuta, anamaanisha nikatafuta aliyekufa ili nimuwezeshe, halafu asikie. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu, ndiyo ibada impendezayo Mungu. Kwa hiyo Mungu akitaka kuja kwenye ibada, kitu cha kwanza, hakuna ibada bila sadaka. Ibada inakamilishwa na sadaka. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo sasa, kama ibada inakamilishwa na sadaka, kabla haujatoa sadaka kwenye kapu la kawaida, lazima utoe mwili wako sadaka ili aje kwenye hiyo ibada ya hiyo sadaka ya huo mwili. Kwa hiyo Biblia inasema sasa, kama shetani atamzuia roho asikae ndani ya watu kumsikia, miili itashika nafasi. Itakaposhika nafasi, itahitaji uhitaji wanaopaswa kuwa nao. Watahitaji kuwa na uzima ili waweze kupona. Watahitaji kuwa na pesa ili waweze kumiliki. Watahitaji kuwa na nyumba ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo watajua aliyevimiliki vitu hivi vyote anavyo Baba yetu. Kwa hiyo watamwendea kumuomba hivyo vitu. Yeye atakapokuja, anakuja katika roho, anamsikia roho anasemaje. Roho atamuuliza, Mungu, naomba kujua nia yako juu ya huyu mtu anayeomba hapa, ili mimi niweze kumuombea. Ndipo Mungu atamwambia, ninatafuta kuhani katika nyakati hizi atakayesimama kwa ajili ya jina langu, ili mataifa na nchi ziweze kufunikwa na utukufu wangu. Ndipo wao niwafungulie mataifa wawape fedha na dhahabu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachoanza kukifanya, anaanza kuomba nia ya Mungu kufunuliwa ndani yako. Sijui kama unaelewa. Sijui.